Amwambie na mwenzie aangalie Jia. Haikuwa ni ngumu kwa sababu mimi kwanza nacheza karakta yoyote ile ambayo napewa mimi. Wenye vipaji vikubwa, kwa sababu mwigizaji hata kama una kipaji kikubwa.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania, na uzuri nimekutana na dadangu mkali kabisa ambaye anaonekana kwenye tamthilia mbalimbali, anaitwa Shamsa Ford. Mambo vipi?
Safi.
Munyama?
Alhamdulillah.
Naona karangi kametulia usoni, inaonekana ndoa ye imenoga zaidi.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mume wako anakuthamini kiasi gani?
Kiasi ambacho siwezi kuelezea, ni kiasi kwa ukubwa sana.
Hebu tuambie unampenda kwa kiwango gani?
Kwa kiasi ambacho nikipewa nafasi ya yeye kuishi moja ondoke, nitakubali mimi niondoke yeye abaki.
We, noma sana, ni kitu kizuri. Ukisikia upendo umetaradadi kiasi hicho, ujue kuna raha ndani ya ndoa.
Asante. Of course, alhamdulillah.
Lakini kilichonileta zaidi, nataka nifahamu uwepo wako kwenye tamthilia ya Jia. Ilikuwaje mpaka kuingia kwenye hiyo tamthilia?
Nadhani kilichonifanya kwanza niingie kwenye tamthilia ya Jia ni kipaji changu. Kila mmoja anaujua uwezo wangu wa kwenye sanaa tangu nilivyoingia mpaka sasa hivi.
Yes.
Kwa cha kwanza kilichofanya wanitafute ni uwezo wangu mkubwa ambao nilikuwa nao, na pia na ile character alionipa wakajua kwamba lazima nitafit na nitafanya vizuri. Lakini mimi binafsi kilichonifanya niingie kwenye tamthilia ya Jia ni story. Mimi ni mtu ambaye kabla sijakubali kulipwa, kabla tujaongea malipo, lazima nijue story. Kwa nikaelezewa story ya Jia, nikaipenda na nikaona ni ya kitofauti sana, na watu wanaocheza mle ndani ni watu wenye vipaji vikubwa, kwa sababu mwigizaji hata kama una kipaji kikubwa, ukiwa unacheza na mtu ambaye yuko chini, yani hakupi ule mwamko, hakupi support, kwa hiyo unaweza ikakuangusha chini. Lakini tamthilia ya Jia nikaona ina wasanii ambao wana uwezo mkubwa, wanajua kufanya vizuri, wana sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye tu.
Siku ya kwanza mnaingia kambi, mnaingia location. Niambie ilikuwaje morali yako wewe kama wewe, na kwenye Jia umecheza kama nani?
Sikia kwanza tunaanza kushuti, actually nilikuwa so excited, yani nilikuwa natamani kwanza tangu nilipata script nikasema natamani tuingie location to shoot, yani tuingie to shoot, yani nioneshe what I got, najua kile na character yangu nilipenda, so nilikuwa so excited.
Wow.
Lakini character yangu kwenye Jia mimi ni Marika, jina langu. Malika ni mama mwenye mtoto mmoja. Malika hali yake ya maisha ni ya kimaskini, ambao anakaa kwao kwa mamao ambao ni Bista. Bista na watoto ambao ni mimi na Ntezeke, na Ntezeke ana mtoto wake na mimi na mtoto wangu. Kwa watoto wetu kidogo hawako maelewano, na mimi pia na dada yangu hatuko kimaelewano vizuri. Kwa hiyo ni karakta fulani ambayo ni nzuri, ni mwanamke ambaye si mwanamke bora kwa utamaduni wetu, na tunajaribu kufunza kwa sababu vitu vipo. Ni mwanamke ambaye anajipatia pesa kwa njia ya kumtumia mwanae, kama vile kumuuza ajipatie fedha. Yani si mlezi mzuri. Yani mtu ambaye anapenda sana pesa, yani hela ndio kila kitu. Yeah.
Na ilikupa ugumu kiasi gani kucheza kwenye character hiyo, wakati nje ya cinema si tunakuona ni mwanamke mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye ndoa yako na vitu kama hivyo?
Haikuwa ni ngumu kwa sababu mimi kwanza nacheza karakta yoyote ile ambayo napewa mimi. As long as nisome script, nielewe, nijue yule Malika anahitaji kuwaje. Nikishaelewa tu nacheza, yani sinaga ugumu. Of course katika mapokeo sasa ya watu, unajua kuna watu wengine akili zao wanaonaga tunachokiigiza ndo vile vile ulivyo. Mfano mimi ile cha usiku watu wanaonaga ndo niko vile vile. Kumbe wala siko vile mimi. Ni mtu mmoja ambaye ni mtaratibu, mpole, design kama hivyo. Kwa hiyo mapokeo ya watu baada kuona ile Jia, comment nazozipata, simu nazopiga, umezidi, hapana. Yaani mtoto wako kweli mwenyewe unamuuza, mtoto wako muone hata huruma, mtoto wako vile. Kwa mapokeo ya wananchi,
Wewe unaangalia mchele tu.
mapokeo ya wananchi ndo yanakuwa negative sana. Ni kwamba why umemfanyia vile, jamani ile ni acting tu, siko vile hivyo yani.
Noma sana. Lakini kwenye engo hiyo ambayo upo wewe, uko na dada ambaye naye mkali sana kwenye tamthilia. Tangia Miss Bongo inatoka tunamuona dada yetu akifanya vizuri, Aunty Ezekiel. Ni ugumu kiasi gani ukishuti na mtu wa namna hiyo? Yaani wewe kigogo na yeye kigogo.
Ugumu unakuwa hamna, mimi nadhani unakuwa ni urahisi zaidi kwa sababu wote tuko kwenye tasnia muda. Tena hata mwenzangu yeye kanitangulia zaidi ya mimi, yeye alianza kuwa star kabla ya mimi. Kwa hiyo urahisi ni kwamba wote tunajua kamera, wote tunaijua hii kazi, wote tunaipenda hii kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwetu kijijini na kuwaga ni shangwe sana kule. Yaani tunakimbiza mzigo haraka kwa sababu tunajua tunachokifanya. Ugumu hamna, zaidi tu mnapeana support ni ile nzuri sana.
Kwa mtu ambaye bado hajaiangalia Jia, unatamani umwambie nini? Na Jia inaonekana kwenye channel namba ngapi DSTV?
Kwa mtazamaji ambaye hajaiona Jia mpaka sasa hivi, kwanza namsikitikia na nampa pole sana kwa sababu ni tamthilia ambayo hukupaswa kukosa kuiona tangu the first day tunaitoa. Ni tamthilia nzuri sana, lakini sidhani kama kuna watu ambao hawajaiona Jia mpaka sasa hivi, kwa sababu mapokeo naona ni makubwa sana na comment ni nyingi, yani kila mtu anatoa mawazo yake, bwana Jia vile, Jia vile. Kwa mapokezi ni makubwa sana. Sema tu yule ambaye hajaona amwambie na mwenzie aangalie Jia, kwa sababu anakosa vitu vizuri, vitu vya utofauti. Tangu lini umeona watu Muhindi? Tangu lini ukaona katika tamthilia zote za Bongo ambazo zimechezwa ukaona labda Muhindi anacheza na Mmasai? Tangu lini? Hakuna. Kwa ni vitu vya kipekee ambavyo vipo, si umeelewa? Kwa hiyo hutakiwi kuikosa hata kidogo tamthilia Jia. Unatakiwa uiangalie, na inaonyeshwa DSTV Maisha Magic Bongo channel namba 160. Yani si tamthilia ya kuikosa. Afu zuri zaidi pia maudhui yake ni mazuri, unaweza ukaangalia na familia. So ficha macho, iko vizuri kiukweli.
Noma sana.
Utapata kuna matajiri upande kule kina Panteli kule Wahindi utaona, kuna maisha saizi ya kati utaona Wamasai, afu utakuja kule kwetu wenyewe kijijini kule Swazi kwenyewe utapata vionjo.
Lakini kwenye Jia kuna mmoja kati ya producer na mwanamuziki wa Bongo Flava wa muda mrefu, mzee wa Georgina, anamzungumzia Akili the Brain, yuko mule. Unaweza kumzungumziaje baada ya kuwepo kwenye hiyo tamthilia pia naye?
Mimi kwanza ni mtu ambaye nilikuwa namshabikia sana, naipendaga nyimbo yake ya Regina mpaka kesho kutwa.
Sikia kiuno kilikuwa kama hakina mfupa.
Hatari. Kwa hiyo niliposikia kwamba naye yumo, mimi kikweli nifurahi sana. Alafu na nyimbo yenyewe ya Jia yeye ndo kaimba. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu gani ambaye ana uzoefu, na of course yeye ni mara yake ya kwanza kuigiza, lakini ni mtu ambaye anaelekezeka na akielekezwa anajua na anajua anafanya nini. Kwa mimi naweza nikasema ni mtu ambaye ataleta mapinduzi makubwa kwenye tamthilia, kwenye tasnia yetu ya tamthilia. Kwanza karakta yake ya kipekee, jinsi alivyo Muhindi pekee, Muhindi anaongea Kiswahili.
Muhindi aliogoma kuzeeka.
Alogoma kuzeeka, umri umeenda go, lakini mbishi.
Mbishi hatari. Bana, hapa tulikuwa tunazungumza Akili the Brain kuwepo kwenye Jia na kitu kama hicho. Labda ni kitu gani ambacho watazamaji wa DSTV, Magic, Music Bengo so bana hawawezi kukifahamu au hawajakifahamu, wanatamani kufahamu kupitia kwako Shamsa kuhusiana na tamthilia hii ya Jia?
Mimi nadhani mengi wanafahamu, sema labda wasichokifahamu kwamba tamthilia ya Jia imebeba wasanii waliobobea wenye vipaji vikubwa na wengi ni wachanga lakini wenye vipaji vikubwa. Mfano anayecheza Jia huyo msichana, pia unaweza kuona uwezo wake ni mkubwa, mara ya kwanza ndo anaonekana lakini anafanya vizuri, anacheza vizuri, ana confidence. Kwa hiyo naamini ni moja katika wasichana ambao watafanya vizuri katika tasnia na watakuwa mastaa wakubwa sana. She has confidence, yani na anapenda anachokifanya.
Nje ya tamthilia wewe unafanya shughuli gani?
Nje ya familia mimi tamthilia, mimi ni mfanyabiashara, nauza madila yangu pale Kinondoni, Mwananyamala, Koma Koma. Alhamdulillah tunapambana na maisha.
Na kwa sasa una watoto wangapi?
Wawili, alhamdulillah.
Unatamani mume wako kumuongezea watoto wangapi?
Mimi binafsi natamani kumuongezea wawili tena, lakini yeye anataka watoto 10.
Wow. Mume wako huwa anapenda chakula gani hasa ukimpikia?
Anapenda chakula vyote, lakini mara nyingi sana ugali na dagaa na matembele ndio chakula chake kikubwa.
Tayari sana.
Hatari.
Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanaleta sintofahamu na nini maugomvi ugomvi afu sasa uko kwenye ndoa?
Ugomvi hapo.
Kabla ya ndoa kulikuwa na makasheshe kasheshe hapa. Vijembe na nini au sio? Ila na wewe hujapoa.
Of course, unajua mnapotaka kusimama lazima yatokee vitu vya kuwafanya ambao muwe strong zaidi. Hata kama kila mmoja alikuwa anamchukulia mwenzie poa, zile changamoto zinafanya mkae pamoja, mshikamane zaidi. So vijembe vilivyokuwepo sisi tulivibeba kama changamoto, alhamdulillah tunakuwa navyo, vinazidi kufanya tuwe strong na tunazidi kupendana na maisha yanaendelea. Ndoa hii hapo.
Bwana, wanapendana na maisha yanaendelea, ndivyo anavyosema SHAMSA FORD, mmoja kati ya warembo ambao wametokea kwenye tamthilia za Bongo na anafanya vizuri muda wote. Yani unaweza kusema ni dada konki wa muda wote ambaye anafanya vizuri sana Bongo Tanzania. Na sasa hivi mipaka inafahamu kwamba anachokifanya kinavuka zaidi kupitia DSTV kwenye tamthilia ya
Sana. Jia.
Neno lako la mwisho kabisa.
Neno langu la mwisho, kwanza nashukuru sana mashabiki zetu kwa support ambao mnaotupa, na tangu siku ya kwanza tumeizindua Jia mpaka sasa hivi kikweli mapokezi yenu ni makubwa mno, tunathamini na tunawapenda sana. Lakini nakuomba tu kama kuna jirani yako ambaye hajawahi kuiangalia Jia mpaka sasa hivi, basi hakikisha ana kingamuzi cha DSTV anunue aweke ili aweze kuangalia Jia ndani ya DSTV channel 160. Si tamthilia ya kukosa, ni nzuri, ukikaa ubanduke utataka kila siku iangalie uione.
Bwana, noma sana. Mimi ni nani nisiseme asante kwa mrembo kama huyu ambaye nimekaa hapa muda wote, ananukia, anavutia, yuko vizuri na yuko kwenye ndoa yake. Kwenye tamthilia ya Jia ameumiza sana. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera ni Master Zakaria Gamondi. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.